Vunja kwa jina la Yesu. Navunja kwa damu ya Yesu. Amen. Pigie Bwana makofi, amen. Jambo lingine ni maneno ya mwisho yanayotolewa na marehemu. Kuna marehemu wanaokufa wanaacha maneno, si mchezo. Maneno yanayoachwa na marehemu. Of course, mtu wa Mungu aliyeokoka hakuna neno. Akiacha maneno ni ya thamani sana. Unajua yale maneno ya mwisho anayosema mtu akiwa anakufa huwa hasemi uongo. Hata muongo huwa anarudi kwenye original. Mtu akiwa anakata roho huwa hawezi kusema naomba taulo langu liko bafuni mnisaidie kulifua. Hawezi kusema. Anasema maneno ya muhimu tu. Sasa kuna vibabu kwenye familia vyenu vilipokuwa vinakufa vikaacha neno nizikiwe kwenye zizi. Mkatii yale maneno, mmejiunganisha moja kwa moja. Kuna mtu fulani ambaye hajaokoka aliacha maneno. Hajaokoka na wewe umeyashika hayo maneno. Umejiungamanisha na wale moja kwa moja. Wamejiungamanisha na biashara yako moja kwa moja kwa sababu alikuwa hajaokoka. Kama ameokoka, well and good. Lakini ukiyashika yale maneno yanayoachwa na mtu yule ambaye anakwenda kwenye utumishi chini, unajiungamanisha na yeye. Hebu sema kwa jina la Yesu, maneno ya mwisho yaliyotamkwa na aliyekuwa anakufa, yale niliyoyatii kwa damu ya Yesu na yabatilisha kuanzia leo kwa jina la Yesu. Maneno yote yaliyotamkwa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kingine, zile salamu zinazowahusisha wafu, kama hiyo salamu ya watu wa Mwanza na salamu ya watu wa Tabora na salamu ya watu wa Shinyanga, be careful. Watu wa Tabora wananiangalia, hey. Hiyo salamu ni hatari. Salamu zinazowahusisha watu waliokufa, yaani kwamba mtu anakusalimia anamtaja babu yake aliyefariki miaka 200 iliyopita, na wewe unamtaja bibi yake. Mizimu inaonana, chi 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 chi, network inapatikana, minara inaonana, minara inaonana. Na kwa watu wale ni jambo la ajabu, hawakubali. Yani kwenye desturi, mtu usipomsalimia kwa kumtaja babu yako, undugu umekufa. Mimi bora ufe, bora ufe undugu, nitapata ndugu wengine walokole wenzangu, bora ufe. Zamani, kwa sababu kuna watu unawaheshimu, unakutana nao, inakuwa kana kwamba mkiwa mnasalimiana unateleza teleza, mama habari za saizi, hamjambo, salama mama, unasemaje mama? Yeye anang'ang'ania, anasema babu yangu, anamtaja babu yake. Mimi au siwe na wasiwasi, mbona nilazimisha? Wamekufa katika dhambi, majeshi ya wafu. Jaribu utaona. Inawezekana tatizo ulionalo linasababishwa na yule babu wa ukoo, yule mama wa ukoo, shangazi wa ukoo, mjomba wa ukoo. Hebu sema kwa jina la Yesu, shida ulioniletea ondoka nayo, ondoka nayo, ondoka nayo, ondoka nayo, ondoka nayo, ondoka nayo, ondoka nayo kwa damu ya Yesu. Mwambie aondoke nayo. Ukimwambia aondoke nayo, maana yake inawezekana sio kwamba limekuja leo, tangu zamani bila kujua, kwa kunyoa nywele, kwa kuomba wafu, ulishajiungamanisha na wale waliokufa ambao wao wanadai kwamba ni ndugu zako, wameshahamia ndani yako, wanaona kwao ni halali wewe kutokuzaa, wanaona ni halali wewe kutokuolewa, wanaona ni halali wewe kuwa maskini, wanaona ni halali wewe kutokusoma, wanaona ni halali wewe kufiwa, wanaona ni halali wewe kufanyiwa kila mambo unayofanyiwa kwa sababu wewe ni wa ukoo. Wanasema huyu ni mtoto wetu, ni mwana wetu, msitufatefate, tumekuja kumchukua sisi wenyewe, msitufatefate. Na mimi leo nasema hivi, wewe sio wa ukoo wa Mkude wala wa ukoo wa Masawe. Ninakutenga leo na kuhamisha kwenye ukoo wa baba yako na kuingiza kwenye ukoo wa Yesu Kristo, mwana wa Daudi, mfalme wa wafalme. Hebu sema na hama, sema na hama.
Ninaongea na wanafamilia wote, mizimu ya familia, mizimu ya ukoo wa mama yako na mizimu ya ukoo wa baba yako, wanaosema eti ni halali wewe kutokuolewa kwa sababu ukoo wenu bibi hakuolewa, wanaosema ni halali wewe kuwa maskini kwa sababu ukoo wenu wote walikufa maskini, wanasema ni halali wewe kuwa unauma kichwa kwa sababu ukoo wenu walikuwa wanauma kichwa. Mimi nasema wewe sio wa ukoo wa kwenu, umehamishwa kwenye ukoo wa Masawe, ukoo wa familia yako, umeingizwa kwenye ukoo wa Yesu Kristo. Nawaambia wahame kuanzia leo. Hama! Hama! Hama ewe babu uliyekufa, hama kwake. Huna nafasi. Hebu sema kwa damu ya mwanakondoo, kuanzia leo ninajitenga nao. Rudia, ninajitenga nao. Kwa damu ya Yesu ninajitoa kwao. Mimi sio mtoto wao. Kwa namna ya rohoni ninawakana kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Magonjwa yao, balaa zao, mikosi yao, kifo chao, kutokuolewa, kutokuishi kwenye ndoa, hasira ya ukoo, wivu wa ukoo, mashetani wa ukoo, kuanzia leo ninajitenga nao, na waliotumwa siku ya leo ninawarudisha huko huko. Rudi huko huko, rudi huko huko, rudi huko huko. Baba mdogo, mama mdogo, baba mkubwa, baba wa ukoo, baba wa familia, rudi huko huko, huko huko, rudi huko huko, rudi huko huko, rudi huko huko na balaa zako, rudi huko huko na umaskini wako, rudi huko na kutokuzaa kwako, kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa damu ya Yesu ninawarudisha huko huko, huko huko. Wamekuja kwako, walishazoea kwamba kwenye familia yenu lazima mtu afe akiwa anazaa. Wamekuja kwako, walishazoea kwenye familia yenu lazima mtu akichumbiwa afe kabla hajafunga ndoa. Wanakuja sasa wanasema huyu ni mwanetu, tumtendee kama tulivyomtendea mle. Waambie warudi huko huko kwa jina la Yesu. Siku moja kuna mama mmoja, sijui kama yuko hapa, anaitwa Mama Chengula. Hili sio jina nickname, ni jina la hakika kabisa. Huyo mama siku moja yeye na mume wake ametoka kazini. Sikiliza vizuri. Mume wake ametoka kazini. Yuko pale nyumbani na watoto na mke wake, watoto wadogo, walikuwa wadogo wadogo, nafikiri wawili au watatu. Wanajiandaa watoke out. Walipokuwa wanajiandaa, mume wake akapigiwa simu. Halo, halo, wewe ni Mr. Chengula? Ndio. Akaanguka chini akafa hapo hapo. Huyo mama akakimbia kuja hapa. Jamani, mume wangu amepigiwa simu akadondoka akafa. Tunajiandaa kwenda na watoto tukanywe chai, tukatoke outing. Amedondoka kafa. Basi kama kawaida yetu nikamwambia mimi tunamwomba Mungu. Nikaenda nyumbani kwangu jioni, nilikuwa nakaa mahali kuna fence kubwa, nikaanza kuomba. Nilipoanza kuomba kuomba kuomba, namuita yule baba, jina lake nalihifadhi. Nilipoomba naomba naomba naomba, nikashangaa kwenye fence yangu, nikaona mama anakuja. Mtu anakuja kwenye fence, amelenga fence. Nikawaza fence ilikuwa fupi kidogo, mtu aliye nje unaweza kumuona. Nikajua yule mama anakuja amelenga fence, bila shaka labda anataka kupita pembeni pembeni mwa fence aje kwenye mlango. Alipopita kwenye ukuta, akafika akagusa ukuta, alafu akatokezea upande wa pili. Anakuja pale nilipo. Nikajua kuna ugeni huu. Nikajua huu ni ugeni. Amefika yani akanata kwenye ukuta kwa nje, alafu akatokea upande wa pili. Mimi nikakaa kwenye kiti sawa sawa. Nikasema kuna issue hapa. Akaja mama simjui, akaniambia wewe unaitwa fulani. Nikamwambia ndio. Akamwambia unamfahamu fulani? Akamtaja yule bwana anaitwa Chengula. Nikasema namfahamu. Akaniuliza mimi, ni nani yako wewe? Ni nani yako kiukoo? Nikasema ni mtu tu. Akasema sasa mimi ni mama yake mzazi. Mimi ndiye niliyemchukua.
Nimekula changu, nimechukua, nimepeleka nyumbani kwetu Songea. Wewe hao yanayokukerakera njoo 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 ni wako. Mimi nimemzaa mimi, nimekaa naye mimi, mimi nimemzaa mimi, nimeua mimi, nimekula mimi, yuko kwangu nyumbani kwangu. Kwa sababu yeye alikuwa hapa Dar es Salaam kila wakati anacheza cheza na watoto tu. Mimi nataka aje Songea tusalimie. Analingalinga na mke wake. Nimechukua mimi mwenyewe mama yake. Nimekuja kukupasha kwamba usihangaike, mimi mwenyewe nimechukua mama yake. Niliposikia hivyo nikasema yani mchawi kabisa amekuja kutamba mbele yangu amechukua. Nikasema na kuamuru ufe. Akasema sifi kwa sababu nilishakufa tayari. Kumbe naongea naye kule aliko alishakufa tayari. Kumbe huyu mama yake naye alishauawa, alishauliwa na yeye. Sasa ni mtu aliyekufa anachukua wafu wenzake. Kwa hiyo hawezi kufa tena. Unaona, huyo baba akawa amechukuliwa hivyo. Kwa hiyo kuna ndugu wa familia ambao wanaweza kuwa wamekaa kwenye familia miaka mingi, ndio chanzo cha mgogoro ulionao. Lakini unaweza kuwa umeombewa mara nyingi, unashangaa mbona siponi? Mimi leo nataka nipige wanafamilia hao kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kuanzia leo wanafamilia wanaofuatilia maisha yangu kwa damu ya Yesu, kuanzia leo na washambulia kwa damu ya Yesu. Napiga wanaukoo. Napiga wanaukoo leo. Hata kama ukiangalia hivyo silegezi upanga wangu. Amelaniwa auzuiaye upanga wake usimwage damu. Bam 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 bam. Kwenye dhambi, walio kuzimu, waliotumwa kuchukua akili yangu, kuchukua moyo, kuchukua biashara, kuchukua kazi, kuchukua ndoa, kuchukua ajira, kuchukua mume, kuchukua watoto, kuchukua akili, kwa damu ya Yesu ninawakanda, najitenga na wao. Kwa damu ya Yesu najitenga na wao, najitenga na wao. Kwa damu ya Yesu najitenga na wao. Baba wa ukoo, mama wa ukoo, mjomba, babu wa babu, yeyote aliyekufa katika dhambi, najitenga na wewe, najitenga na wewe, najitenga na wewe. Kwa damu ya Yesu ninakata kamba. Kwa damu ya Yesu nakata kamba. Kwa damu ya Yesu nakata kamba. Kata kamba. Woo! Moto umewaka, moto umewaka, moto wa Mungu moyoni umewaka. Yesu ameshuka, twafurahi sasa. Moto wa Mungu, usishindane naye, mwache. Moto umewaka, usishindane naye. Moto umewaka, moto wa Mungu moyoni umewaka. Yesu ameshuka, twafurahi sasa. Moto wa Mungu moyoni moto, moto umewaka leo. Moto ni kazi ya Yesu. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya.
Moto.
Twende, moto umewaka. Moto umewaka leo. Usishindane naye. Moto ni kazi, mpishe. Moto umewaka leo. Tuimbe haleluya. Moto. Mashetani watoloka, mapepo wakimbia. Moto. Woo! Natangaza kuanzia leo ni mwisho wa msiba wa familia yangu, watoto wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Amen. Aliyekuwa kipofu kwa sababu ya majeshi ya wafu utaona leo kwa jina la Yesu. Mwache, usishindane naye. Usishindane naye, utaumia. Mwacheni. Sikilizeni maneno yangu. Sikilizeni maneno yangu. Kwa hiyo inawezekana umeombewa mara nyingi lakini hujajua siri kwamba wanaokushambulia wanatoka ndani ya ukoo. Nimesema namna mojawapo ya kujua ni usinyoe nywele kwenye msiba. Na kama uliwahi kunyoa nywele usinyoe tena. Namna nyingine kwa nini wanakushambulia, usihudhurie kwenye 40 kwa ajili ya kumaliza siku 40 kwa ajili ya mfu. Sisi tuliookoka hatuna 40 wala 60 wala 70 wala 80 kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa ninajitenga na majeshi ya wafu wanaoshambulia familia yangu kwa damu ya Yesu. Majeshi ya wafu, majeshi ya wafu, majeshi ya wafu, najitenga nao kuanzia leo kwa damu ya Yesu. Na wafika, nafunga milango yote wanayotumia kunishambulia, kunizuia. Naendelea kutokea hapo hapo. Nipo mimi.
Ndio, nimeshindwa, nimekodi, ndio majeshi. Ndio nimekodi mizimu. Miungu. Ndio nimeshindwa.
Naogopa. Nataka kutoroka? Mwanao. Nataka kutoroka eh? Utatoroka. Hakuna atakayetoroka hapa. Hakuna cha kutoroka hapa. Hakuna cha kutoroka hapa. Unamjua huyu? We binti, unaitwa nani? Unaitwa nani? Nani? Mbona unataka kukimbia? Simama, simama, pole. Salma, wewe Muislamu? Kwa nini unataka kukimbia? Amna. Amna. Na kuamuru kuanzia leo una nafasi tena. Umechelewa kwa jina la Yesu. Come out. Kwa hiyo hebu sema kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa wafu waliokufa katika dhambi kwenye ukoo wangu, kwenye familia, wako kuzimu, najitenga nao kwa damu ya Yesu. Najitenga na magonjwa yao, na balaa zao, na laana zao, na mikosi yao, na utasa wao. Najitenga nao kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kila aliyekufa na ugonjwa wake aishie huko huko kwa damu ya Yesu. Mwacha apite, mwacha apite, usimzuie. Mbele nipo na nyuma nipo. Kanuni yangu, wala usishindane naye. Mbele nipo, nyuma nipo, kushoto nipo, mashariki nipo. Namna hiyo. Naona mziki ule. Wala usishindane naye. Kama unaweza mwachie tu hapo, anaweza kunyongeka hapo hapo na kuhukumu kifo ufe. Ehe.
Sasa hivi ni hapa, ni kwako. Ni kwako. Mwachie, mwachie, mwachie. Sogea.
Sio mimi, sio mimi, sio mimi, sio.
Ni nani? Ni nani? Ni nani? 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 Sema haraka. Nani? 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 Nani?
Sio mimi.
Ni nani?
Sio.
Nani? Yuko wapi? Simama ukamtafute. Simama, simama. Mwende, mwende, mpishe, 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 mwachie. Sisema sio wewe. Nionyeshe ni wapi, ni wapi? Yuko wapi? Mpishe, mpishe. Wapi? Wapi? Umesema ni nani? Nani? Mwache kuanzia leo na kuhukumu kifo kwa jina la Yesu. Usikae ndani yake tena. Leo ni siku ya kwako wewe. Anayewaza leo ni siku ya yule, leo ndiyo siku ya kwako wewe. Mwambie mwenzako leo ni siku ya kwangu mimi. Maana unajiuliza wewe, hivi inakuwaje mimi mapepo yangu hayasikii? Vipi? Hakitulie. Maana unajiuliza inakuwaje mimi hawasikii hawa? Hawa hawasikii kwa sababu sio mashetani kama unavyofikiria. Wao wanajua ni ndugu zako. Wao wanajua wanakusaidia ili ufe haraka. Wao wanataka wakusaidia ili uwe kama wao. Wao walikufa wakiwa na umri mdogo. Magonjwa ulionayo wanataka na wao ufe ukiwa na umri mdogo. Wao walikufa bila kufanikiwa na wao wanataka ufe bila kufanikiwa. Wao walikufa bila kuolewa na wao wanataka na wewe ufe bila kuolewa. Wao
Toka hapa.
Wao walitaka ufe bila kuolewa kwa sababu bibi, babu, mjomba, shangazi, nyanya, nani hawakuolewa. Wanakuja sasa kwamba tunakuja, wanaambiwa na shetani, nendeni kwa mjukuu wenu, mbona anataka kuolewa? Mbona anataka kufunga ndoa? Mbona ana duka? Wanakuja ili wamalize duka. Sasa wewe ni kujitenga nao. Usiseme eti nawafunga, jitenge nao, wakija wakukose. Hebu sema tena kwa damu ya Yesu. Sema kwa ujasiri, kwa damu ya Yesu. Ninajitenga kwenye ukoo. Taja jina la ukoo wako, ukoo wa Gwajima, najitenga. Taja jina la ukoo wako, ukoo wa Gwajima, najitenga. Taja tena ukoo wa Gwajima, najitenga. Taja ukoo wako, najitenga na ukoo wa Gwajima kwa damu ya Yesu. Sema mimi ni wa ukoo wa Abrahamu, ukoo wa Isaka, ukoo wa Yakobo, ukoo wa Yesu Kristo kwa namna ya rohoni. Hebu kila mtu aanze kujitenga na ukoo wako. Hebu anza sasa, najitenga na ukoo wangu. Taja jina la ukoo wako kwa damu ya Yesu. Najitenga na ukoo wa kichawi kwa damu ya mwanakondoo. Najitenga kuanzia leo, najitenga kuanzia leo, najitenga kuanzia leo kwa damu ya mwanakondoo. Najitenga na ukoo wa kichawi, najitenga na ukoo wa uganga, najitenga kwa damu ya Yesu. Anza kujitenga, jitenge kwa damu ya Yesu. Sema maneno haya, najitenga na ukoo. Taja jina la ukoo wenu, mtaje baba wa ukoo au babu wa ukoo au mjomba wa ukoo, mtaje, taja, taja. Najitenga, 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 najitenga kwa damu ya Yesu. Najitenga, najitenga. Anza kujitenga, anza kujitenga. Jitenge, jitenge, endelea kujitenga. Baba, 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 sata, tata, mama, mama. Eria, baba, baba, suku. Jitenge, jitenge, jitenge. Sitaugua kama wao, sitakufa kama wao, sitaaibika kama wao, jitenge na wao, jitenge na wao, majeshi ya wafu. Jitenge. Wee, jitenge. Jitenge nao. Naona wanakimbia wale, wanakuacha. Jitenge nao, waambie jitenge nao, waambie hakuna tena. Jitenge nao, jitenge nao, jitenge nao, jitenge nao, jitenge nao. I baba baba sa ta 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 ta. Jitenge nao. Retaka papa, hutakufa kwa kifua kama wao. Jitenge nao, jitenge nao, jitenge nao. Jitenge na uchungu, jitenge na hasira ya familia, jitenge, jitenge, jitenge na kisasi, jitenge nao. Ibaratata masunduru baba beria baratetete sakapa. Kila mtu aanze kujitenga, jitenge na wao kwa jina la Yesu.
Yaratatata sakashatatata. Yaratatata shata papa. Yandurunama keparata papa. Ye mose tatata sakapa. Najitenga na familia maskini. Yaratatata papa papa. Herandalala baba. Kimbia, usimshike. Usimshike, mwacha kimbie. Retatata patata. Iroto papa. Na kutuliza kimya kwa jina la Yesu. Heratata baba. Eria masondala baba. Endelea kujitenga nao. Na mimi kuanzia sasa. Nasambaza moto, nasambaza moto, nasambaza moto kwenye kila familia, kwenye kila ukoo, nasambaza moto. Iratatata kapa. Iramonduruname kaparatata. Koshatera bakata reta kapa. Na kutenga na waliokufa, na kutenga na waliokuzimu, na kutenga na majeshi ya wafu, na kutenga na walio baharini, na kutenga walio ziwani, na kutenga na walio polini, na kutenga na walio chini ya uvungu.
Unani
Kutenga na walio polini, na kutenga na walio shambani, na kutenga na walio mitoni, na kutenga na walio jangwani. Retapa
Ninakuuma neno juku zangu.
Enda base kapa reta kapa. Najitenga nao kwa jina la Yesu. Hebu tamka maneno haya kwa jina la Yesu. Najitenga na utasa, najitenga na umaskini wa ukoo, najitenga na kifo cha ukoo. Jitenge nao, jitenge nao, jitenge nao, jitenge nao, jitenge nao, jitenge nao. Ninasambaza moto kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Kila kichaka, kila mto, kila poli ambalo wafu wamekaa, wanaoshambulia uso wako, wanaoshambulia tumbo lako la uzazi, wanaoshambulia biashara, wanaoshambulia ndoa, wanaoshambulia mambo yako, najitenga na wao kwa jina la Yesu. Nasambaza moto kuanzia sasa kwa damu ya mwanakondoo. Waliokufa, majeshi ya wafu yanayokushambulia kutoka baharini, majeshi ya wafu wanaokushambulia kutoka kwenye vichuguu, na kutenga na wao kwa damu ya mwanakondoo. Sema najitenga nao, jitenga nao, najitenga nao, najitenga nao.
Tunakufuatilia sana.
Nakutenga, nakutenga kwa jina la Yesu. Nakutenga kwa jina la Yesu. Kuanzia leo. Nakutenga kwa jina la Yesu. Nakutenga kwa jina la Yesu. Kuanzia sasa nakutenga kwa jina la Yesu. Kile kitovu kilichokuzaa nakutenga nacho kwa jina la Yesu. Tenga kwa jina la Yesu. Nilikuwa Dodoma siku moja, nilikwenda kwenye msiba wa mtu. Sitoke. Simama. Simama. Mguu umekuwaje? Hebu sema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ninajitenga na watu wa ukoo.
Ninajitenga Na watu wa ukoo.
Ninajitenga na ndugu waliooa wakaachika, walioolewa wakaachika kwa damu ya Yesu. Ninajitenga na ndugu wa ukoo waliotajirika kisha wakafilisika kwa damu ya Yesu. Ninajitenga na ndugu wa ukoo waliosafiri wakafa kwenye ajali. Ninajitenga ndugu wa ukoo waliopata ajali wakaharibiwa uso. Ninajitenga na ndugu wa ukoo waliokuwa wanatunga mimba na mimba zinaharibika kwa damu ya Yesu. Kuanzia leo kwenye ulimwengu wa roho, kila aliyekufa na umri mdogo kwenye familia yangu hanihusu mimi kwa damu ya Yesu. Ninavunja mapatano na waliokufa na umri mdogo kwenye familia yangu kwa damu ya Yesu. Navunja mapatano waliokufa kwa ajali, navunja mapatano waliokufa kwa ajali, waliokufa kwa kansa.
Navunja mapatano, vunja mapatano, navunja mapatano, navunja mapatano kwa damu ya Yesu. Kuanzia sasa, yeyote, mwacha kimbie, yeyote aliyekufa kwenye familia yangu, kuanzia leo ninachora mstari kati ya mimi na waliokufa kwa damu ya Yesu. Nachora mstari kwa damu ya Yesu, nachora mstari kuanzia leo, ukae huko huko kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ninataka uchore mstari kwenye ulimwengu wa roho. Chora alama. Yesu Mwokozi atakaporudi, Yesu Mwokozi. Yesu Mwokozi, Yesu Mwokozi. Mtoke. Usikae kwake tena. Mwache kuanzia leo. Usikae ndani mwake kuanzia leo. Naomba kila mtu akae. Ukiwa unakwenda ujue mbele nipo, ujue na nyuma nipo. Kwa damu ya Yesu, majeshi ya wafu na wazuia msishambulie huyu kuanzia leo.
Sisi wachawi. Hivi kwa nini unatufuatiliaga sana? Wa roho.
Usiondoke nayo.
Sisi ni wachawi. Hivi mchungaji, mbona tuna misukule wengi tu kule huko? Kule kwao na misukule ule bibi. Huyu bibi anaharibu haribu misukule ya bibi. Kwa nini? Wewe misukule yake mbona unaiachia bwana? Mume wake tunamlazalaza ovyo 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 tu. Tunataka tuue familia yote. Tumekuja kwa huyu baba. Huyu baba mbona Sasa huyu Gwajima mbona watufuatilia sana Wachaga Rombo sisi? Huyu dada ni wa Arusha, hatumtaki kwetu. Kwa nini anatutesa hivi? Tuachie bwana. Mizimu ya ukoo wao kwanza anaiharibu, mitambiko kwanza tumemlaza, lala usingizi. Tuachie bwana. Kwa nini unatutesa hivi? Sasa tutokee wapi? Tunatoka hatutaki, lakini mbona unatusumbua hivi? Dada huyu amezunguka kila mahali, tunamtesa, vitu vyake vyote, kila kitu tunaye tumeshikilia hapa. Tuache. Unatutesa sana Gwajima, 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 Gwajima. Toka, toka mbele yangu bwana, nipishe niondoke. Kwani Gwajima unatutesa? Gwajima, kwa nini unatutesa bwana?
Mwachie.
Kwa nini unatutesa?
Mwachie.
Gwajima, mbona unatutesa kwa nini?
Mwachie.
Kwa nini unatutesa bwana? Hebu tuachie, kwani tumewakosea nini? Sisi tunamtaka dada huyu tu basi. Hatutaki kitu kingine. Kwa nini mnatutesa?
Kuanzia leo majeshi ya wafu kutoka Rombo, ninakuhukumu kuanzia leo. Huna nafasi ya kumtesa mama huyu, na wahukumu wote na watenga na mama huyu kwa jina la Yesu. Na watenga.
Wakati tuna maduka naye, duka lake liko duka kubwa tu, kubwa la kakake. Kakake ana duka kubwa, anamshikilia udada nyotake. Nyota ipo kwa kakake. Huyu dada tumemtumia vitu vingi sana, anafua usiku na mchana, anafua. Huyu trekta huyu, trekta, huyu trekta. Trekta anafua usiku na mchana.
Trekta eh?
Trekta.
Trekta eh?
Trekta hii.
Trekta.
Trekta kakake ana duka kubwa, kubwa.
Basi na wewe ufe na kifo kuanzia leo kwa jina la Yesu.
Tunakufaje sasa, tunakufaje? Tuachie.
Na kuhukumu kuanzia leo kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Tuachie.
Na kung'oa ndani ya mwili huu. Huna nafasi ya kumtesa huyu. Ng'oka na mtenga na ukoo wa familia.
Bye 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 bye. Kwaherini, kwaherini, kwaherini. Tumechoka, tumechoka, kila siku mnatutesa.
Hebu sema kwa jina la Yesu, kila mtu.
Tunaondoka.
Kwa jina la Yesu. Ninajitenga na ukoo kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Najitenga na familia ya kichawi kwa damu ya Yesu. Najitenga. Sema tena najitenga. Sema najitenga. Sema najitenga kwa damu ya Yesu. Hebu kila mtu aseme maneno haya ya mwisho, nataka kumalizia. Sema kwa damu ya Yesu. Najitenga na uso wangu na waliokufa kwa damu ya Yesu.
Sielewi, unaniharibia kazi zangu.
Kazi gani mama?
Nikitaka kwenda kuloga unanizuia. Kwani unanizuia?
Unakwenda kuloga wapi? Niambie basi. Sema vizuri basi. Kuloga wapi? Kwa nani?
Kanisani kwako.
Nataka uloge.
Eh.
Umloge nani?
Watu waliokuwa hapa.
Loga basi. Loga nione.
Unanizuia.
Loga. Wewe unaloga.
Unanizuia.
Wewe unaloga. Ni mchawi.
Eh. Eh.
Kwa jina la Yesu ni mchawi.
Ndio.
Ulianza kuroga lini?
Kuanzia nikiwa mdogo.
Wewe ni mchawi.
Eh.
Mwachie mchawi, sikilize vizuri. Mwachie. Kwa hiyo wewe unaloga.
Eh.
Uliwahi kumuua mtu?
Kumbuka.
Unalogaje sasa? Unaloga nini?
Kwa macho.
Hebu niloge mimi basi. Loga basi. Fungua macho yangu. Kuanzia leo mishale yako yote na kugeuzia wewe na aliyekufundisha uchawi, na waamuru kuanzia sasa nguvu za uchawi hazitakuwepo kwako tena kwa jina la Yesu. Na iamuru akili yako. Hebu sema njoo. Nani anajua huyu?
Nani anamjua huyu? Unamjua? Huyu. Nani anamjua huyu? Wewe unaitwa nani? Unaitwa nani? Unaitwa nani? Hebu njoo. Analoga nani yako? Eti. Nani yako? Nani yako?
Mdogo wangu.
Kabisa kabisa.
Hapana, wa shangazi yangu.
Umemsikia alichosema?
Ndio.
Anasemaje?
Analoga.
Unaamini au huamini?
Sijui.
Sasa amesema.
Ndio amesema.
Eti wewe unaloga?
Ndio naloga.
Uliwahi kumloga? Huyu uliwahi kumloga? Uliwahi kumloga huyu? Analoga anasema.
Nimesikia alivyosema.
Umeona alipojaribu kuloga eh? Nimwambia kuloge. Nimwambia kuloge ajaribishie.
Nimwambie.
Nimwambie. Ewa. Ukifa
Siwezi kufa.
Kwa nini?
Namwamini Kristo.
Tupige makofi vijana. Nende naye huyu huko juu. Tutamuuliza alimloga nani. Lakini ugeni ulikuwa kwako, si ndio eh? Ugeni ulikuwa huyu au ulikuwa wa nani? Ulikuwa huyu. Ugeni ulikuwa kwako, sawa eh? Hebu sema kwa damu ya Yesu. Na Mungu huyo mtoto. Wewe nakuomba, njoo. Na wewe unaloga? Eh? Eh? Wewe unakimbia. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Hebu sema njoo. Sema njoo. Sema njoo. Nakurudishia akili kwa jina la Yesu. Amka. Wewe mtoto toka. Umezungukwa na mashetani hapa. Mwachie akili, mwachie moyo, mwachie uso, mwachie mikono kwa jina la Yesu. Amka mtoto. Unaitwa nani? Unaitwa nani? Usiseme. Eh? Eh?
Neema.
Rehema. Unaumwa?
Hapana.
Umekuwaje sasa?
Nzuri.
Mbona umekuwa laini? Mwachie. Wakae sasa. Sasa pumzi ndefu eh? Hujapitisha. Anasema nimepitisha bado. Nimepitisha, upitishe wapi? Hamna cha kupitisha wala nini. Ndio bado ninaanza.